Polisi huko katika taifa la Korea Kusini wamemkamata mwanamke mmoja kwa tuhuma za kuwaua watoto wake wawili ambao walikutwa ndani ya sanduku katika taifa la New Zealand katika mwezi uliopita. Katika kesi iliyoshtua sana New Zealand, miili ya watoto hao waliokuwa na umri wa miaka 7 na miaka 10 ilikutwa na watu ambao walinunua vitu kadhaa likiwemo sanduku hilo katika mnada wa mitandaoni. Polisi wa nchi hizo mbili wakashirikiana mpaka kufanikiwa kumpata mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 ambaye alikimbilia Korea Kusini mwaka 2018 mara baada ya vifo vya watoto hao. Mwanamke huyo atasafirishwa kurejea tena New Zealand kwenda kukabiliana na kesi inayomkabili ya kuhusiana na mauaji ya watoto wake hao wawili.